Haleluya kanisa. Shalom shalom. Kwa majina yangu naitwa Sofia Fortunatus Samuel. Pia ninayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Wana wa Mungu, tunaye jemedari wa vita. Tunaye mfalme wa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Roho Mtakatifu. Ilikuwa siku ya jana jioni kwa majira ya saa 11. Bwana Yesu nilimuona kwa viwango vya juu. Nimetoka nyumbani na kijana wangu mdogo nikiwa nampeleka baba shop. Tumeenda mbele kidogo, tunatembea tunazungumza. Tumefika tu mbele kidogo, tunaona ghafla pikipiki inatokea nyuma yetu, inaingia kwenye kona. Sasa nilishindwa kuelewa, ghafla pikipiki imefika kama pale, mtoto wangu anajitoa pale nilipokuwa naye, anavuka ile pikipiki mbele ya pikipiki. Yaani yule mwenye pikipiki alishindwa kupiga breki, alishindwa kufanya chochote, ikabidi aendelee. Nikasema Mungu, tazama mwanangu yule. Nilipiga kelele, kila mtu alibaki ameshika kichwa, sababu sikuwa na namna ya kuokoa. Nikasema Mungu uliyenipa huyu mtoto, pigana na adui anayemshambulia jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ghafla yule mtoto aliruka mbele ile tairi, anatoa mguu wa nyuma, tairi inapita. Nikasema hakika wewe ni Mungu. Mungu wangu hajawahi kuniacha toka nimeokoka madhabahu hii, ananivusha kwenye milima, kwenye mabonde, ananipitisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yanatokea makombora, adui anaandaa makombora, watu wanasema hakika huyu mama ameisha kabisa, lakini Mungu ananitoa kwa aina ya ajabu na tofauti, ninavuka, ninapenya kwa jina la Yesu Kristo. Hakika tunaye mfalme wa amani, tunaye jemedari wa vita. Mwana wa Mungu, simama, usimwache Mungu. Nimeenda nilikokuwa naenda, nimefika, nimempeleka baba shop, lakini nilikuwa najihoji maswali. Nimefika pale, nimekaa, baadaye tunarudi nyumbani, tunageuka. Nimefika nyumbani, nikasema niwashe jiko nipike, lakini mwili ukawa hauna nguvu. Nimewasha jiko ile, naosha mchele, simu yangu inaita. Nikaambiwa, shemeji, mume wako amepata na ajali, amegongwa na gari, alikuwa anaendesha pikipiki. Nikasema Mungu, yaani sikujua kwamba amekufa amefariki. Nikasema Mungu, mimi ibada ya kesho sitokosa. Ndicho nilichokitamka. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaniambia inuka sasa hivi, chukua pesa kidogo uje nayo hapa. Niko naye hapa, kuna hospitali pale jirani anaitwa Baba Heri, doctor wa government. Basi niliinuka nikaenda kwa jirani yangu nikamwambia. Jirani yangu alikuwa amejiandaa kwamba nimlete madhabahuni leo. Akaniuliza sasa kesho kuhusu ibada inakuwa, nikamwambia usiogope, tunaenda ibadani. Sijajua ameumia hajaumia, nikasema kanisani lazima niingie kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilitoka jioni ile nikaenda mpaka hospitali pale. Nilipofika nikamkuta hali yake, yani kwanza nilipoambiwa kagongwa, yani nilitarajia mambo mengine tofauti kabisa, lakini nilimkuta tayari ameshahudumiwa, anaweza kuchechemea peke yake. Nikasema haleluya. Nilimwambia Mungu, mume wangu hatakufa bali ataishi mpaka akanyage kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, mpaka atumike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu wetu ni mwema, anatutetea pasipo kawaida, anapigana na maadui zetu pasipo kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, usimwache Yesu, ng'ang'ania, muujiza wako upo. Haleluya. Mbarikiwe na Bwana.
Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kwa jina ninaitwa Esther Emmanuel, niko hapa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu anayonitendea. Ilikuwa siku ya Alhamisi, nilimwona Mungu amenitendea mambo makuu sana. Nilikuwa na shida moja, mkono wangu wa kulia ulikuwa una paralyze wakati niko kazini, nikiwa nafundisha watoto tuition. Wakati nimekaa nakuwa nasikia kama vile huku nyuma ninavutwa, nahangaika sana. Na wakati huku natumika, huku ninamwamini Mungu. Ili tatizo lilikuwa ni la muda mrefu sana, ninahangaika. Nilikuwa Wa baridi kabisa, kama vile nimetoka kwenye maji. Nilimwona Mungu, yani Mungu amenitetea mahali hapa. Na wasi wana wa Mungu mlioko mahali hapa, msiondoke, mwendelee kumng'ang'ania Mungu wa mahali hapa. Madhabahu na ukombozi na urejesha, anarejesha mambo mengi. Ilikuwa 2021 nilimuona Mungu alifanya kazi nyingine tena. Mume wangu tuliondoka wote, akawa ameenda ukweni. Alipofika kule alipigwa kitu cha ajabu sana, mume wangu akaugua, aliugua sana. Wakati amemaliza kuwasiliana na ndugu zake huko nyumbani kwao, akaugua kutapika na kuharisha, yani anatapika na harisha, anatapika na harisha. Nikawa naona kama vile mume wangu anataka aondoke. Mume wangu namwambia sasa, mume wangu tuende kanisani, turudi nyumbani kule, maana kule makanisa yaliyopo pale ni kuabudu, ni kulala makanisani, ni kesha tu, ndiyo mambo yako pale. Nikaona mume wangu yani hali nimelala usiku, nikamwona mtu wa Mungu anamuombea mume wangu, nikasema mume wangu kumbe amepona. Sasa cha kufanya, sina namba ya simu ya mtu wa Mungu wala mtu yoyote yule, maana ndio nilikuwa nimeanza kuokoka mahali hapa, maana kule tulikuwa tumeshazoeza tu kufunga na kuomba na kunywesha divai tu, hakuna kubatizwa. Lakini nikamwambia mume wangu, tukirudi nyumbani twende kanisani tukabatizwe kwenye maji mengi. Tukibatizwa haya matatizo yote yanayokupata na mimi nitafunguka na wewe utafunguliwa. Mume wangu akawa mbishi, tukaenda siku hiyo. Ilipofika siku ya tukaja Kahama, tukarudi. Tulipofika hapa tukamwambia wametangaza siku ya kwenda kubatizwa, twende tukabatizwe, mume wangu tufunguliwe, maana nikibeba mimba ikifika miezi mitatu minne inatoka. Nashangaa tu naona tena yale mambo ya wanawake tena, wakati tumeenda nani government kupima na mimba ipo. Twende mume wangu, nikawa naendelea kumlazimisha hivyo hivyo, huku napo namwamini na Mwenyezi Mungu wake, huku tunapambana hivyo hivyo. Nakuja kanisani, wamama wananitia nguvu, wananiambia Mungu yupo, ataweza yote, atakutia nguvu hata kama umechoka, atakuinua. Siku moja mtu wa Mungu akasema, kuna wengine wanakujaga huku kanisani lakini hawaji kumwabudu Mungu wa kweli, wamo wamo tu wanaenda. Na mimi nikasema hili la kwangu, hili la kwangu. Tuko kanisani lakini matatizo tukifika nyumbani, yaani mambo ni makubwa, majoka yanakuja yananishambulia. Siku nyingine natoka kanisani, nikifika hapo chini, lijoka likubwa linakuja linanikamata miguuni najikunja, linataka kuniua, lakini naendelea kusema jina la Bwana, mimi sitaacha kumwabudu Mungu. Huyu mwanaume yaani asipokubali yeye kuokoka, na mimi niko tayari nitaendelea kumpambania mpaka mwisho ataokoka tu. Nikaendelea kumwamini Mungu, nikiwa nakuja kwenye ibada ya wamama, nakuja na kwenye usafi, hivyo natamka neno la Mungu, nasema Mungu, ninapokuja kwenye usafi huu, naomba unisaidie, unisaidie, bila wewe mimi siwezi. Niko mahali hapa Mungu, naomba unisaidie. Basi Mungu akanisaidia, mume wangu akawa mzima, lakini tukawa na zile roho, ukinunua nguo ukifikisha nyumbani tu usiku, kesho kiangalia unataka kuivaa, unakuta panya zimeshakula huku nyuma kote, mbele na nyuma kote panya zimekula. Hizo ni roho za panya, tulikuja tukafundishwa tukapona hapo. Zikaja tena kitu kingine, ukilala usiku unaona kama kitanda kinazunguka, unaamka unaanza kumshukuru Mungu. Mume wangu yeye yupo amelala, yupo amelala, ukiita hata haitiki. Na Kulipa na viatu. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Agnes John. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mang'ondi, nimeteseka miaka miwili. Namshukuru Mungu sasa hivi nimepona. Na mang'ondi kabisa. Hapana. Kahama. Hapana, tunafanana. Ndo mie mdogo wake wa mwisho. Yamepona. Wapendwa, mang'ondi anapona, msihangaike kwenda kwa waganga. Aminini mang'ondi anapona.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Penina Ibrahim. Namshukuru Mungu. Kuna kipindi baba alikuwa anafundisha kwamba mwe mnatoa sadaka ya kwamba mkiwa mnajenga uamini kwamba na wewe utajenga. Namshukuru Mungu sasa hivi nimejenga, nimemaliza. Namshukuru sana baba kwa maombi yake. Na mama David namshukuru sana. Alikuwa anapenda sana kunifariji. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa naumwa tumbo sana. Kipindi nimeokoka hapa niliombewa nikawa nimepona. Lakini baadaye tumbo likawa linaanza tena kuuma. Nikawa naomba tu hata alipona. Nikifika hapa kanisani ndio tumbo linauma kwa kasi kweli. Basi wakiwa wanakuja kuombewa huku, mimi nilikuwa nasema mimi naponea hapa hapa kwenye kiti. Hivyo hivyo nikawa naenda nyumbani hivyo hivyo linauma. Nimehangaika mno tumbo, na kunywa dawa hamna. Nashukuru Mungu, siku ya Alhamisi nilikuja hapa, akawa amesema baba anatushika mkono mmoja mmoja. Kwa kweli niliposhikwa mkono nilienda nyumbani, nikawa namwambia Mungu, kupitia huu mkono nilioshikwa na mtu wa Mungu, mimi mwenyewe najiombea leo. Nikawa nimo ndani, nikashika tumbo na ile mikono, kwa sababu baba yangu alisema hivi, ametutia nguvu kupitia kutushika mkono. Nami nikasema kupitia hii mikono niliyoshikwa na mtu wa Mungu, mimi napona leo. Kwa hiyo nikashika tumbo. Namshukuru Mungu. Sasa hivi hapa ni mzima, siumwi hapa kwenye kizazi wala siumwi tumbo, ni mzima kabisa. Kwa hiyo nashukuru mtu wa Mungu kwa kutushika mkono. Barikiwe sana baba.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuja hapa. Nilikuwa naumwa, yani nilikuwa sina hata kutegemea, nilikuwa sitegemei kabisa yani. Yaani nikisimama, yani hata baba simuoni madhabahuni anayoyaongea wala mimi siyajui. Yaani naenda hivyo hivyo tu, mguu nao unaniuma, yani nilivyokuja hapa, yaani sikuona tena mguu unaniuma, yaani ikabakia ni mauzauza tu. Naona sana, yaani mwili wangu uko stini, nalima vizuri tu, lakini sasa mimi nasumbuliwa na uzao wangu. Mwanangu ameungana na Kilimaso, yaani watoto nimehangaika nao, mama yao wameshafariki, nimehangaika na watoto. Nikamwambia mwanangu, kana hawa watoto, kwa sababu kuna watoto wenzao watakuwa na waliwaza waharakishe kumsahau mama yao, wakawakataa. Sasa hivi watoto wote wameshakuwa kama mataila tu, ameshawachukua wako kwao. Mimi nimekaa peke yangu na watoto wadogo wadogo hao ndio nahangaika nao. Amesema mmeenda kuungana na kinani na huko kwa baba yako huko kwa mzee nani huko, mimi usikanyage kwangu. Yaani mpaka sasa hivi najikalia peke yangu na mjukuu wangu mmoja ana miaka 8, mwingine.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edita Alex. Nimekaa hapo, nimekaa moyo unakuwa unaniambia nenda ukashuhudie. Mwingine unasema kaa, mwingine unasema nenda. Nikasema Mungu, wewe ni Mungu unayeweza, unatosha. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, siku ya Jumanne nilikuja katika